Naam, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu, nipo Lushoto wilayani maeneo ya Mlalo ambako tunaenda kupata historia ya Mlalo pamoja na Lushoto kutoka kwa Zumbe anayeitwa Shekinyashi. Utawala wa jadi ni utawala ambao unajulikana. Hata Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan huko alivyokuwa anatembea alipewa jina la kiasili, aliitwa Chifu Hangaya.
Hangaya.
Pia ni kwamba ni kujua kwamba tawala za kijadi zinatambulika na serikali. Kwa kuliona hilo, Sauti za Watu Media chini ya mkurugenzi Juma Salumu imefika Mlalo, inakwenda kukutana na chifu, atajitambulisha jina lake, halafu tujue shughuli za uchifu ni zipi. Karibu, unaongea na Sauti za Watu Media, tuambie jina lako ni nani, alafu tuambie shughuli za uchifu. Karibu.
Mimi ni Maliki Hassan Kinyashi.
Aliki Maliki Hassan Kinyashi, hebu tuambie wewe ni chifu, shughuli hizi za chifu, wewe ni chifu wangapi?
Wanane.
Hebu tuambie majukumu ya chifu ni yapi?
Ni tambiko.
Tambiko. Chifu, watu wangepata kujua, wanasikia kwamba machifu huwa wanaleta mvua. Kuna ukweli wowote?
Ukweli ni matokeo.
Ni matokeo.
Dalili ya mvua Mawingu.
ni mawingu. Ni mawingu. Umesha wabariki watu
hiyo ni sawa, maana hiyo tukushaomba.
Yeah.
Basi na Mungu naye anapokea. Sisi kazi yetu ni kuomba.
Yeah. Umeshawahi kuomba na mvua ikanyesha? Tangia upate mamlaka hii?
Sawa kabisa, kama jana mlivyoona.
Jana kama Mkilindi nimeona mvua imenyesha. Walikuja jana?
Walikuja
kuomba na wakarudi na mvua.
Saa hii kumaliza tu kuomba hapa tayari mambo yanajiseti.
Yanajiseti. I see. Walikuja majira ya saa ngapi?
Ni majira ya saa 7 hivi.
Saa 7 mchana hivi.
Saa 7 ile anaondoka kufika hapa huku chini kwenye mvumo tayari namwambia angalia kule kwako.
Haki ya Mungu. Mvua hiyo.
Tena ili saa hiyo hiyo yani kufika Mkongoloni. Hata gari nafikiri alipofika kwenye gari ya Shalo.
Shaloa. Hawa watu ambao wanadharau asili unawaambiaje?
Hawa tunawakumbusha kwamba wakumbuke wanakotoka.
Watukumbuke wanakotoka.
Ukumbuke kwamba umezaliwa na baba asili yake ni ipi?
Yeah. Hebu tuambie, tunaambiwa hapa pia wazungu wanakuja. Hebu tuambie mtiririko wa wazungu kwa mwaka jana umepokea wangapi na kutoka nchi gani?
Kutoka Thailand.
Thailand. Ni wengi kidogo eh?
Ni wengi.
Wanafika kama wangapi?
Wakati mwingine wanakuja na wanafunzi 10 kutoka
Na wanafunzi 10. Jamani, mmesikia? Msisahau utalii pia. Kumbe tawala za kijadi ni moja ya shughuli za utalii. Kuthibitisha hayo anazungumza hapa Zumbe Shekinyashi kwamba anapokea mpaka wazungu wanakuja hapa na wanafunzi na wanakuja kujifunza.
Wajerumani, Swizi,
Wajerumani, Swizi,
mpaka Mwamerika amefika
mpaka Mwamerika amefika hapa. Na wakija hapa huwa wanauliza maswali gani?
Maswali hayo hayo unauliza kwamba hapa hapo mwanzo ilikuwaje?
Yeah.
Na mtu kama anataka kupewa uganga, lazima aje hapa ambiwe nenda Kitaa ukatoe heshima.
yeah, Haki ya Mungu.
Alikuja mzee mmoja kutoka Zanzibar.
Yeah.
Basi akaambiwa nenda Kitaa ukatoe heshima ndio uje huku.
Aha. Hebu tuambie muundo wa hili sasa bunge lako hapa. Hebu tuambie muundo sasa tunafanya nani? Tunaona kwamba huu ni muundo yamekaa mawe. Haya mawe yana kazi gani?
Haya mawe ndio serikali mahali ipoanzia.
Hata kama ni masa kwa kishamba.
Mashahidi wakwe ni hawa.
Mashahidi?
Hawa wili. Uja ambaye akamshtaki mia ikaa. Huyu mtu huyu ambaye ushahani hata ika askari. Mkuu brigade.
Brigade.
Huyo amshtaki mia. Mashahidi wakwe hawa. Na hata ika askari. Uzona mia na haha.
Hapa hakuna askari hapa.
Na askari ushukiza hapa za jitegi kabisa.
Hapo ambaza
Mpaka Jaji Samatta azatigwa Samatta
mpaka Jaji alifika hapa kuja kuangalia mila. Haya mawe unayoyaona haya ni muundo wa serikali ya kiutawala wa kichifu, ambapo hapa ndipo mashauri yaliyokuwa yanafanyika. Mawe haya ni ya siku nyingi, kabla ya ukoloni mawe haya yapo. Hakika ni jambo kubwa sana, ni historia kubwa sana ambayo unaweza kuipata kutoka huku milimani Lushoto. Kama hutasahau hapa, hebu kumbukumbu yako ni ipi kuhusu hapa mahali hapa?
Hapa ni mahali pa kufanyia doria. Asubuhi wanakuja wanakaa wazee wanaangalia hiyo nyika hiyo. Ana ukiwa hapo unaona mpaka Kenya.
Hapa ni doria. Na ulituambia kwamba walikuwa wananyongewa watu. Ni wapi walipokuwa wananyongewa?
Hapa kwenye hili jiwe hapa.
Jiwe gani hilo?
Hili hapa.
Hili
Washamba itanga Chamshai.
Chamshai. Hili jiwe lilikuwa linaitwa Chamshai. Ni jiwe ambalo walikuwa
Sasa mtu anasimamishwa hapo juu hapo. Ushe akigoka watamshindika na mti wene mpande. Amba chifile.
Chifile.
Angwe chimoyo.
Chifile. Chimoyo.
Atashindikwa na uko ishi.
Kwamba huyu amekufa.
Kuna pango kubwa kabisa huko chini huko.
Huko chini kuna pango?
Kule mji wa
Si hapa bwana tulipokaa ni hatari.
Lunguza, lunguza, lunguza.